Karibu Tuzo Online.
Kubwa ambayo inafanyika hadi kufikia malengo hayo. Ni juhudi kubwa ambazo zinafanywa na wachezaji wetu hadi kufikisha malengo hayo, na sisi kama Simba bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Ukiangalia hii ndo kwanza mechi ya tano, bado kuna mechi 25 mbele yetu ambazo zote tunapaswa kuishi kwenye malengo yetu, malengo ya kushinda kila mchezo. Safari bado ni ndefu, bado kuna timu ngumu hatujacheza nazo, lakini kwa hapa tulipofikia tuna haja ya kujipongeza na kumshukuru Mungu kwa sababu malengo tuliyojiwekea tumeyafikia kwa asilimia kubwa. Tumecheza michezo mitano, tumeshinda yote michezo mitano, tena michezo mingine migumu kweli kweli dhidi ya timu ambazo hatukuwahi kupata matokeo katika viwanja vyao vya nyumbani, lakini safari hii tumeweza kupata matokeo. Kusema ukweli, ni kazi kubwa ambayo imefanywa na wachezaji wetu wa Simba Sports Club pamoja na benchi la ufundi. Tunawapongeza kuweza kufanikisha hilo.
Kupoteza kwa mshindani wenu mkuu kwa maana ya Yanga kuliongeza motisha kwa timu kufanya vizuri zaidi.
Yes, yule ambaye unashindana naye ukimwona ameteleza, maana yake anakupa wewe morali ya kufanya vizuri ili kutengeneza gap. Kama kila mtu atakuwa akishinda mechi zake, maana yake ni kwamba lile gap halitopatikana. Ukiona mwenzako amepoteza, amepata sare, maana yake kwako inakuwa ni sherehe, na jambo muhimu ni kutumia huko kupoteza kwake kuwa faida kwako. Kwa hiyo yeye alivyopoteza, sisi tukasema yes, this is the right time ya sisi kutumia hii advantage ya sisi kushinda. Na kweli mchezo uliofuata ilikuwa ni dhidi ya Prison, tukashinda. Lakini hapa pressure inaongezeka maradufu zaidi kwa sababu kila kwenye mchezo unapoenda kucheza unatamani usipoteze ili mpinzani wako naye asifaidike na kupoteza kwako. Kwa yote ni kwamba pressure inazidi kuwa siku hadi siku mechi inapochezwa.
Kelele za timu inashinda, watu hawana furaha zimepotea. Unadhani ni timu imeimarika katika uchezaji au ni kwa sababu jirani imepoteza na nyinyi mmeshinda?
Ya, Simba bado inacheza vile vile, tunashinda lakini sio kwa kiwango kile ambacho Simba watu wanaitaka. Lakini kama uongozi hatukutaka kuwa wanafiki, tukawaambia watu wetu ya kwamba safari hii huo ndio utakuwa mfumo wetu. Tunachokiangalia sisi kama utawala ni kuhakikisha Simba inashinda kila mchezo. Tumekaa misimu miwili pasina ubingwa. Huu ni msimu wa kuishi kwenye malengo zaidi, ni msimu wa kushinda kila mchezo. Sasa wale ambao wanahitaji show game, wanahitaji burudani, wanahitaji na nini, hiyo kitu kwa safari hii hatuwezi kuahidi. Tunachoahidi kama Simba ni kwamba tutaendelea kushinda kila mchezo. Sasa tukishashinda mchezo, watu wenyewe watachagua wafurahie matokeo ya ushindi ama waendelee kufurahi. Na tukasema wazi kwamba tutakaa kileleni tukiwa tuna furaha, tutakwenda kucheza nusu fainali ya ligi mabingwa tukiwa tuna furaha, na insha Allah tutachukua huu bingwa tukiwa tuna furaha. Kwa hiyo mtu mwenyewe atachagua hapo aendelee kujisononesha ama aungane na wengine kufurahi. Kwa wana Simba hivi sasa wameshatuelewa, wamechagua tuna wenyewe kufurahi kwa sababu timu inashinda. Sasa kama timu inashinda, kitu gani kingine unahitaji? Na kuna wengine hawashindi huo mpira wenyewe wa miguu. Kwa hiyo watu wameamua sasa, acheni tu tufurahie Simba yetu, bomba linakwenda.
Kwa hiyo mashabiki waendelee kukaa na Pira Objective, waendelee kuishi nayo.
Yes. Sasa hivi kuna Pira Objective, yani tukiingia sisi tunatafuta goli tu, lakini ndani ya Pira Objective kuna Pira Kokoto, yani hilo tunakulazimisha uachie alama tatu na unatoa alama tatu, unataka hautaki. Biriani na masambusa yake na makachori yanasubiri kwa muda kidogo. Hivi sasa ni muda wa pumzi ya moto, watu watupe alama tatu.
Lakini tunamuona Moses Phiri baada ya muda mrefu na kurejea jana, tunaona ameingiza goli lake la kwanza kwenye msimamo wa NBC Premier League. Una lipi la kuambia mashabiki?
Amefunga la pili.
La pili.
Kosa lako limekufa kifo cha kawaida. Ehe, jingine.
Msemaji, licha ya kupata ushindi kwenye michezo mitano ambayo mmecheza kwenye ligi kuu, lakini limeibuka swala jingine la kwamba nyinyi mnashinda, kwamba mnatoa baadhi ya mechi ama magoli yenu yanakuwa yanakubaliwa ambayo ni ya offside. Kwenye hili pengine unaweza
Kwamba magoli yetu offside. Okay, safi sana. Mimi niseme tu kwamba wale wote ambao wana malalamiko na magoli yetu ama na mechi zetu waende kwenye vilabu vyao, waweke sanduku la maoni, wapeleke malalamiko yao hapo.
Simba Sports Club, wakati tunacheza mechi ya kwanza tunapata sare ya bao mbili, tunamfunga Mtibwa Sugar bao 4-2, hakukuwa na haya malalamiko. Wakati tunakwenda kumfunga Dodoma Jiji goli 2-0, hakukuwa na haya malalamiko. Wakati tunakwenda kumfunga Coastal Union bao 3-0, hakukuwa na haya malalamiko. Wakati wao wanashinda goli 5-5 wanawafunga wale vibonde, hakukuwa na haya malalamiko. Na waamuzi ni hawa hawa. Sasa shilingi imegeuka, mnyama anaanza kupeleka dozi kwa watu. Baada ya kuwafunga Tanzania Prison mabao 3, wengi wakashtuka, wakona mnyama amedhamiria ubaya. Baada ya Ihefu kumla mtu wake wa siku zote, wakaona shida imekuwa ngumu. Sasa wamebadilisha sauti, wanasema waamuzi, waamuzi, waamuzi. Sisi tunawaambia tu kwamba mwenye malalamiko apeleke TFF, kuna sanduku la maoni, akaseme shida zake pale. Simba Sports Club tunafanya kile ambacho tunakifanya msimu huu, tunashinda mechi zetu, hatuna kelele na mtu. Waamuzi sijui kama wanaona kuna shida sana wao, kama wana waamuzi wao watuletee, sisi tutacheza nao hao hao waamuzi wao.
Semaji, kuna nini kinaendelea sasa baada ya hapa? Mmesharejea kutoka Singida, kuna Super League, lakini pia subiri basi,
Kuna mapumziko, swala lako refu sana, nishakuelewa. Kuna mapumziko kidogo ambayo wachezaji wetu tunawapa hii leo baada ya kurejea kutoka Singida. Tunapumzika, tutawaambia ni baada ya muda gani. Baada hapo sasa kikosi kitarejea rasmi kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo wetu wa African Football League dhidi ya Al Ahly. Hakutakuwa na mchezo mwingine wowote wa ligi kuu ya NBC hapa katikati, bali ni maandalizi ya mnyama kuelekea katika mechi yetu dhidi ya Al Ahly, mechi na wakubwa wenzetu, mashindano yetu peke yetu Tanzania. Kwa hiyo ratiba nzima ya kikosi na mipango yote kuelekea tarehe 20 ya mwezi wa 10 tutawajulisha muda si mrefu.
wachezaji wangapi wameitwa kwenye timu zao za taifa?
Kwa kweli bado sina taarifa rasmi. Rejea hii leo kutoka kumnyoa Singida Fountain Gate. Kwa tukirejea sasa ndo tutaangalia nani kaitwa, nani hajaitwa.
Mpango kazi wa hamasa kuelekea mchezo huo.
Yes, ratiba nzima kuelekea tarehe 20 ya mwezi wa 10 tutawajulisha very punde, lakini kwa sasa vijana wanakwenda mapumziko kidogo baada ya kazi kubwa ambayo wameifanya Mbeya pamoja na Singida.
Ahmed, tuzungumzie kiwango cha Kennedy Juma Wilson ambaye kukosekana kwa Inonga bado mashabiki wa Simba wamekuwa na imani naye, lakini pia hajawahi kuharibu toka ameanza kupata nafasi. Kwa upande wako unamzungumziaje Kennedy Wilson Juma?
Katika mchezaji ambaye hajawahi kucheza vibaya hata siku moja tangu amesajiliwa na Simba Sports Club ni Kennedy Wilson Juma. Anakuwa hapati nafasi mara kwa mara kutokana na ushindani uliopo ndani ya kikosi, lakini hiyo siku ambayo Kennedy atapewa nafasi basi huwa ana perform vizuri kweli kweli, mithili ya mtu ambaye anacheza siku zote. Kennedy ni mtu wa kufuata sana maelekezo ya walimu, na mtu ambaye anadumu kwenye maelekezo mwalimu ni ngumu sana kufanya makosa. Kwa hiyo Kennedy anabaki kuwa ni mhimili muhimu ndani ya Simba Sports Club. Akikosekana yeyote katika eneo lake, Kennedy unakuwa huna wasiwasi kwamba atakwenda na atafanya kazi vizuri. Tangu ameumia Henock Inonga Baka, Kennedy amesimama imara katika mechi zetu zote nne ambazo amecheza na amekuwa na kiwango bora sana. Mechi dhidi ya Prison amefanya kazi nzuri sana. Mechi ya jana dhidi ya Singida amefanya kazi ya maana sana. Huyo ndio Kennedy Wilson Jumaa, na ndio maana haishangazi, pamoja na kwamba Kennedy anakuwa hapati nafasi kwenye kikosi cha Simba, lakini kila timu ya taifa ikiitwa lazima aitwe, kwa sababu kila mwalimu anafahamu ubora, uimara na uhodari wa Kennedy Wilson Juma.
Musa Phiri, ukiacha mchezo wa Dodoma Jiji ambao alishinda hapa Dar es Salaam, ametukia jana akiwapa furaha wana Simba. Kikosi cha Simba kinaendelea kushinda, kila mchezaji anayepata nafasi katika nafasi ya ushangiliaji. Matumaini yenu kuelekea mchezo wenu dhidi ya National Ahly Moja katika safu ya ushambuliaji.
Yeah, tuna safu bora sana ya ushambuliaji na hilo wala halihitaji kuangalia kwa darubini. Tuna wachezaji ambao wana ukamilifu, akikosekana huyu ataingia huyu na wala unakuwa huna wasiwasi. Mechi mbili za mwisho hizi top scorer wetu amekaa nje, ameanza captain wetu na amefanya vizuri vile vile. Yote kwa yote ni kwamba mwalimu Robertinho anatengeneza kikosi cha wachezaji ambao kisipokuwa na tegemezi, yani akikosekana huyu akiingia huyu anaifanya kazi kwa ukamilifu. Kwa hiyo Moses Phiri anafunga goli lake la pili na bado kadri siku zinavyozidi kuendelea na anavyopata nafasi ndivyo anavyo gain confidence yake na ubora wake, na hatimaye muda si mrefu tutaanza kula yale matunda ya Moses General Phiri.